Yanga wamefika hitimisho la kueleza kwamba Chadrack Boka Mayday Mayday inabidi aondoke ndani ya kikosi cha Young Africans, na kwenye hili Young Africans hawakwepeshi kabisa, wamedhamiria kabisa kwamba huyu mchezaji aondoke kwenye kikosi chao, watapata mchezaji mwingine, wataingia sokoni kutafuta mchezaji mwingine mwenye uwezo kama wa kwake ambaye atakuja kuifanya timu iendelee kuwepo bora sana. Na ni kitu ambacho inawezekana watu wengi hatukukitarajia kuona kama Young Africans kwenye wakati kama huu wangeweza kuachana na mchezaji Chadrack Boka Mayday Mayday ambaye kwa kiasi fulani amekuwa kwenye kiwango bora sana na amekuwa akipishana na Mohamed Hussein ndani ya kikosi hiki cha Young Africans na ameleta upinzani mzuri, ni mzuri sana kwenye kumimina majaro, lakini amekuwa na baadhi ya nyakati ngumu sana ndani ya kikosi cha Young Africans. Hapa nitakupa uchambuzi wa vitu kadhaa ambavyo natamani tuvitazame kwa pamoja. Kwanza, ufundi wake anapokuwa ndani ya kikosi cha Young Africans, takwimu zake zinasemaje, alitokea wapi, ana umri wa miaka mingapi, na Young Africans wataathirika vipi atakapoondoka Chadrack Boka. Na ili Young Africans wawe safe, wanahitaji kupata mchezaji wa namna gani sasa ili wawe bora zaidi kwenye hilo eneo. Karibu sana, hapa panaitwa Kanyasi Digital na mimi naitwa Almachius Boniface Kanyasi. Asante kwa sababu umeungana nami. Sasa Chadrack Boka Issa alitua Yanga na amefanya kazi nzuri sana. Kwanza tutaanza na ufundi wake wa kiuchezaji. No, kwanza tuanze alitua ndani ya kikosi cha Young Africans lini. Nikwambie kwamba Boka alitambulishwa rasmi ndani ya Young Africans tarehe 7 Julai mwaka 2024 akitokea klabu ya Espoir Lupopo kutokea pale DRC Congo, na alisajiliwa kuja kuchukua nafasi ya beki mwingine wa kushoto raia wa Congo pia Joyce Lomalisa ambaye mkataba wake ulikuwa pia umemalizika. Sasa tuanze kwanza, kitu gani ambacho Boka alikuwa anakiweka kiufundi ndani ya kikosi cha Young Africans. Mchezaji huyu Boka anasifika kuwa na beki wa kisasa wa kushoto, tunasema modern wingback mwenye sifa kuu zifuatazo. Moja, jamaa ana nguvu sana na kasi kubwa sana ya kupandisha mashambulizi. Tumeona hiyo mara kadha kadha, likipanda limepanda, na ana hiyo kasi nzuri sana. Kazi yake kujilinda, defensive duty, ni nzuri kwenye kukaba 1 versus 1 na ana maamuzi ya haraka anaporudi kulinda lango lake. Lakini pia ana uwezo mkubwa sana kupiga cross sahihi zilizozaa magoli pindi alipofika kwenye robo tatu ya uwanja. Ni mzuri sana kwenye hilo eneo. Lakini pia ni mchezaji anayeweza kubadilika kimbinu kutegemea na mfumo wa mwalimu unavyotaka. Sasa akiwa Yanga amedumu kwenye misimu takriban miwili akichangia takwimu kadha wa kadha. Msimu wa mwaka 2024-25 alifunga bao moja, CAF Champions League alitoa assist moja. Na msimu wa mwaka 2025-26 mpaka sasa hivi amecheza michezo takriban 14. Of course hajafunga bao. Lakini CAF Champions League amecheza michezo mitano akifunga bao moja. Kombe la shirikisho amecheza mechi moja na kufunga bao moja. Tangu ametua ndani ya kikosi cha Young Africans, ameshinda baadhi ya vitu vifuatavyo. Ameshinda Premier League kama utakumbuka, Community Shield pamoja na kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup kulingana na mafanikio ya klabu katika msimu wote kabisa. Lakini huyu jamaa ana miaka 26 kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii pamoja na vyanzo mbalimbali vinaeleza kwamba jamaa ana umri wa miaka 26. Lakini moja kati ya changamoto nyingine ambayo Young Africans wameishuhudia tangu alipotua hapa, tangu atoe Young Africans, amekumbana na majeraha makubwa mawili yaliyomweka nje kwa kipindi fulani. Kwanza unakumbuka Julai mwaka 2024 alipata jeraha la nyonga. Aliumia misuli ya nyonga grade 2 adductor muscle injury wakati wa mchezo wa kirafiki dhidi ya kikosi cha Augsburg kule Afrika Kusini mara baada ya kusajiliwa, na unakumbuka alikaa nje kwa kipindi kirefu sana mpaka anakuja kuwa bora sana. Lakini March mwaka 2026 alipata jeraha la enka ambalo lilimweka nje kwa kipindi kirefu. Alipata jeraha la enka ya mguu wa kushoto lililomfanya akae nje ya uwanja kwa takriban wiki mbili. Sio? So ni mwamba ambaye Young Africans wanaeleza kwamba wanaenda kuachana naye na wataenda kusajili mchezaji mwingine kwenye ile eneo la Chadrack Boka. Tumefanya uchambuzi. Sasa ile eneo la mwisho nataka tutazame Madhaifu makubwa ambayo ameyaonyesha yanayopelekea Young Africans kuachana naye, lakini ili Young Africans wawe safe wanahitaji kupata mchezaji wa namna gani? Sasa tena na kukumbusha, hii ni Kanyasi Digital na nitafurahi sana nikiondoka hapa nikiacha subscribers wetu wameongezeka. Tunawatafuta subscribers 100,000 na wewe ni miongoni mwa wale watu ambao watatusaidia kufikisha hao subscribers 100,000. Nitafurahi sana ukiwa miongoni mwa hao watu. Tutaanza na madhaifu ambayo kusema la ukweli yanawezekana yamesababisha Young Africans kuachana naye. Jambo la kwanza ni kushuka kwa kiwango baada ya majeraha. Mara baada ya majeraha ya mara kwa mara, hasa lile la nyonga nchini Afrika Kusini na Enka, yamepunguza sana kasi yake na ukali wake. Anajisahau sana. Kuna baadhi ya makosa ambayo anayafanya ambayo back in days hayakuwa makosa ambayo yanastahili kufanyiwa na mchezaji mwenye mithiri ya Chadrack Boka Mayday Mayday. Lakini pia ameyumba kwenye ukabaji, tunazungumzia defensive vulnerability. Boka alikuwa anapata shida sana kukabiliana na mawinga wenye kasi na uwezo wa chenga. Tunazungumzia one versus one situation. Mara nyingi alikuwa anapitika kiurahisi kwenye mechi ngumu za ligi kuu na klabu bingwa. Lakini pia hajawa na mwendelezo mzuri, nazungumzia inconsistency. Hakuwa mchezaji wa kutegemewa kwa asilimia 100 kila mechi, ingawa unaweza ukamuona anacheza vizuri sana leo, lakini mechi inayofuata kiwango kinashuka kwa kasi. Na ndio maana Young Africans walifanya maamuzi ya kumleta Mohamed Hussein kwa ajili ya kutoa hiyo backup, kwamba hata kama consistency yake ni hivyo, tupate mtu ambaye atakuwa na backup. Lakini pia amepoteza umakini, tunazungumzia concentration ropes, na alikuwa na udhaifu wa kusimama vibaya, poor positioning pindi timu inaposhambuliwa ghafla, jambo linalokuwa linamweka mabeki wakati kwenye wakati mgumu sana. Unakumbuka kwenye lile bao ambalo Young Africans walifungwa dhidi ya kikosi cha Dodoma Jiji, kulikuwa kuna hayo madhaifu. Sasa Yanga wanahitaji beki mwenye sifa zifuatazo ili kuwa bora zaidi kwenye hilo eneo. Moja, beki mwenye uwezo wa kupanda na kushuka. Kwanza beki ambaye atakuwa na uwezo wa kupanda na kushuka. Tunazungumzia uimara kujilinda kwanza. Wanahitaji beki ambaye kipaumbele chake cha kwanza ni kuzuia mawingu yasipite wala kupiga cross, mzuri kwenye tactical position na tackling. Lakini pia anahitaji kocha, mwalimu, I mean, beki mwenye utimamu na uimara wa mwili, physical fitness na durability. Wanahitaji mchezaji asiye na historia ya majeraha mara kwa mara, mwenye uwezo wa kucheza mechi 40 plus kwa msimu mmoja bila kiwango chake kushuka. Wanahitaji mchezaji ambaye ana uwezo wa kupandisha mashambulizi kwa kiasi. Beki yule lazima awe na uwezo wa kukimbia mstari pembeni, overlapping na kupiga crosses za macho, tunazungumzia precision crosses kwa washambuliaji wakati, na timu ikaweza kupata wasaa mzuri sana. Lakini pia Yanga inahitaji beki mwenye uzoefu mkubwa sana michuano ya kimataifa, klabu bingwa, ili asitishike na hizo pressure ambazo ataenda kukutana nazo kule ugenini kwa alama mashabiki. Lakini taarifa kamili ambayo naweza nikakudhibitisha ni kwamba Young Africans rasmi wanaenda kuachana na Chadrack Boka. Mimi nitakuwa nakupa taarifa za uhakika kabisa za kiusajili. Unachotakiwa kufanya wewe ni kuhakikisha mara zote unaambatana nami na unakuwa sehemu ya Kanyasi Digital. Asante, bye bye.